Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsan ila yaumiddin wa ba'd. Shukrani nyingi sana ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi alhamdu fil ula wal akhirah. Hamd na shukrani na kutambua na kutambuana, zote hizi ni katika neema mwanadamu atakiwa awe nazo, na Muislamu atakiwa awe nazo zaidi. Akumbuke yote yale anayofanya na anayofanyiwa. Leo ni sharafu kubwa sana kukutana pamoja hapa kwa fikra ambayo alokuwa nayo fikra hii, Mwenyezi Mungu amjazi kheri, na walosimama kuitekeleza fikra kama hii Mungu pia awajazi kheri, na sisi tulioalikwa kuja hapa pia Mungu atupe kila la kheri inshallah. Kwa hakika maisha ya duniani ni haya, ni haya yanazunguka, yakizunguka, yakizunguka, yakirudi, yakijirudia. Yote haya huwa ni katika zile falsafa na filosofia ambayo Mwenyezi Mungu ametuumba tuwe nazo. Sote tuko sawa sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na sote tuna wajibu sawa sawa kwa wenzetu tunaoishi nao, wanadamu na dunia wanadamu, yani hayawani na vinginevyo, ambavyo zote ni umma mmoja sisi. Wanyama, ndege, samaki, wanadamu, majini, sote ni umma mmoja na sote tuna wajibu mmoja. Sote ni wajibu wetu ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Umjue Mwenyezi Mungu, umtambue. Lazima umjue we mwenyewe Mwenyezi Mungu, lazima umjue wewe mwenyewe. Sisi hapa tuna walimu wengi sana, alhamdulillah, walimu wakubwa, walimu wa katikati na walimu wadogo, wengine wanafunzi labda baadhi kidogo, lakini sote tuna huo wajibu mmoja. Lazima tumjue Mwenyezi Mungu na tumshukuru. Kisha katika amali zetu tunazofanya tuwe wa kweli katika kufanya zile amali zetu, ili ziwe na athari kwetu na athari ya wale ambao tunawatumikia ama tunawahudumikia. Na khidma haishi kwa mfano kwa kupewa mshahara, ile kazi yako ya mshahara kila mwezi lazima uje ofisini, lazima uweko mahali fulani, lazima uweko madrasa, uweko msikitini, uweko skuli, uweko kotini, uweko popote pale unapokwenda, katika kiwanda kama hichi. Sasa wewe unao ule wajibu, na hii yote ni kwa sababu gani? Tunafanya ili Mwenyezi Mungu awe ndiye shahidi wetu, atuone sisi tunafanya. Usije tu duniani wewe ukakaa ukalala ukaamka ukaenda zako ukawa huna athari yoyote, basi fadhali hata kuku. Kuku ukimlea akiwa mzuri, ukimtinda utakula nyama nzuri. Lakini wewe mwanadamu umeletwa duniani na umekaa, umekula, umeshiba na hukufanya jambo lolote kwa wanadamu wenzako, basi chembelecho hukuja kufanya ile kazi ambayo Mwenyezi Mungu amekuumba uje ufanye, uishi hapa duniani. Si namna hiyo. Sayyidi.
Nasema na ile kazi na
Naam. Ustazi ameniongezea, na ustazi ni mwalimu wa walimu zangu wa kwanza.
Mimi nilisoma Malindi pale madrasa inaitwa Tahdhib. Walimu wawili wa kwanza walikuwa ni wanafunzi waliotoka Madrasatun Nur. Kuna Ustadh Athman Haji Omar na Ustadh Abubakar Abdul Latif. Hao walikuwa ni natija, ni mazao ya Madrasatun Nur. Na rafiki yake Ustadh Said Ahmad, Ustadh Abbas alikuwa pia ni mmoja katika walimu zangu wa kwanza pale Malindi. Kisha baadaye tukaenda polepole tukapata kusafiri kwenda huku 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 huku, alhamdulillah, mpaka tukarudi nyumbani. Na kwa ile sasa ile neema kile ikikuzidi huzidi na wewe utoe ile neema ile ile uliopata. Ukila peke yako, ukiitumia peke yako, utakuwa mchoyo na ndio utakuwa hukufanya kazi yoyote. Kwa hivyo alhamdulillah, tuwashukuru wote. Nilipewa slot 5 kualika watu, lakini kila nimwalikaye anapea shaliko. Lakini alhamdulillah nampata ndugu yangu mmoja, hata Sheikh Saleh alikuwa mimi ninamwalika, akaniambia mimi si katika grupu yako. Nikamwambia sawa, lakini ndugu yangu Sheikh Muhammad Shali alikubali uwalishi, amekuja alhamdulillah, ambao tulikuwa pamoja na Dr. Abdallah katika Waqf Commission hapa Mombasa miaka ya nyuma kidogo. Kwa hivyo nawashukuru nyote, Mungu awabariki. Umetukirimu zaidi kiasi ambacho labda twafaa kukirimiwa, lakini sasa mmetukirimu zaidi, itabidi na sisi tuangalie wa kuwakirimu ili kutekeleza ile wafa. Wafaitu wa fi baadhi alwafai madhallatun. Shukran, jazakumullah khair. Said Mufti, nafurahi sana leo kukukuta na mzee wetu Said Ahmad na ndugu yangu mkubwa Sheikh Hamad ambaye alikuwa akiniongoza muda mrefu sana, hasa alipokuwa yeye Chief Kadhi. Naam. Kwa hivyo namshukuru, na namshukuru pia mtangulizi wake Sheikh Nasr bin Muhammad Nahdi ambaye alikuwa akinipa training, special training. Sijui labda alikuwa ataka niwe Chief Kadhi pengine, sikujua lengo lake, lakini ni kama hivyo vile ulivyoambiwa inna laka sha'n. Kwa hivyo alhamdulillah, shukran lakum jazima.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.